Nikisalia katika masala yanayofungamana na masala ya elimu, ni kuwa uongozi wa muungano wa makanisa katika maeneo bunge ya Webuye Mashariki na Magharibi wametoa wito kwa serikali pamoja na muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa vyuo vya kadri nchini KUPPET kutafuta suluhu la kudumu la mgogoro unaoshuhudiwa wa mgomo, kwani unaathiri elimu ya wanafunzi hasa watahiniwa wa kidato cha nne. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa.
Wakihutubia wanahabari nje ya kanisa la All Nations Springs of Life katika soko ya Lumuli wadi ya Ndivisi kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki, muungano huo ukiongozwa na naibu mwenyekiti wao Mchungaji Tony Wasike pamoja na Daniel Chongoi Arusa, wanasema pana haja ya mapatano kati ya pande zote mbili, kwani wanafunzi walipoteza muda mwingi sana wakati wa mafuriko na kulazimu wanafunzi kusalia nyumbani, na hivyo mgomo huenda ukawaumiza watahiniwa muhula huu wa tatu.
Serikali waweze kukaa na walimu ili waweze kuwafikia makubaliano yao ambayo walikubaliana, na watoto waweze kurudi mashuleni, walimu waweze kurudi madarasani na kufundisha, kwa sababu ni haki ya mwanafunzi, ya kila mwanafunzi kupata elimu ili waweze kujinufaisha katika siku zao za usoni. Na pia ningependa kuwasihi walimu ya kwamba kwa ajili ya hali ambayo iko waweze kukubali kila ambacho serikali watakuwa wanafanya.
Omba ya kwamba nafasi hii kwa ajili ya manufaa ya wana wetu, serikali ikaweze kuchukua nafasi ya kurahisisha mazungumzo na kupeana ile haki ya ahadi, na vile vile mwalimu akaweze kuchukuliana na hali hii akijua ya kwamba yeye ni mmojawapo wa wazazi, ili kusiwe na kuadhirika kwa wana wetu.
Aidha, viongozi hao wamelalamikia ongezeko la wizi wa mitambo na rasilimali ya makanisa na kutaka asasi za usalama kuimarisha doria kando na kufanya uchunguzi wa kina, wakidai kwa mwezi mmoja uliopita zaidi ya makanisa 10 yameathiriwa vyombo vikiibiwa.
Kuna wezi wanaingia kwa makanisa wakiiba vyombo vya kuhubiria, wanaiba wengine hata viti na vifaa vingine. Tunaomba ya kwamba wale wanafanya kitu kama hicho wakome, kwa sababu hivi vyombo vinatusaidia sisi wote kama wananchi na vinatusaidia hata wakati tuko kwa shughuli zingine kama hata kwa matanga na hata kwa harusi. Na wanapoiba wanaturudisha nyuma. So tunaomba serikali iweze kuweka uchunguzi hasa kwa makanisa ili huu wizi uweze kukoma.
Wakati huo huo, wameahidi kuliombea taifa na viongozi ili waweze kukabiliana na changamoto zinazokumba nchi, huku Wakenya wakitakiwa kudumisha amani.
Siku ya leo tumekutana hapa kwa maombi ya kawaida ambayo watu tunakutana kila Jumanne, na katika maombi haya tumeungana pamoja na wachungaji kutoka sehemu za Webuye East na Webuye West, na tunaomba tu ya kwamba serikali na walimu na wanafunzi waweze kuelewana na watoto wetu waweze kurudi shule. Na tunapozidi kuomba hata kila Jumanne tunaombea pia serikali pamoja na walimu, na tunaombea vijana wetu ambao wanaandaa migomo waweze kutulia, wapatie serikali nafasi iweze kufanya kazi ili tuweze kuwa na ushirikiano mwema.
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.